Waziri Ruto akiteua bodi hiyo mpya ya nafaka alisema hatua hiyo ni katika juhudi za serikali kuhakikisha uwazi katika bodi hiyo ambayo imegubikwa na sakata ya wizi wa mahindi.
Morning, ladies and gentlemen. Mabadiliko yafuatayo yamechukuliwa na serikali ili kuiweka shirika la nafaka katika hali ambayo inaweza kutimiza jukumu lililopewa na serikali.
Walioteuliwa kwenye bodi hiyo mpya ni Daktari Adrian Wehulo Mukebi, Elias Bareshil, Rosa Akinyi Buyu, Mohamed Islam Ali na Timothy Kipkorir Busienei. Makatibu wa Wizara ya Kilimo, Fedha na Mipango Maalum wataendelea kuhudumu katika bodi hiyo. Kando na hilo, mameneja wakurugenzi wawili wa NCPB wamefutwa kazi. Wakati huo huo, mameneja 12 kati ya 17 wa bodi hiyo ya nafaka vile vile wametumwa kwa likizo ya lazima, huku wengine wakiachishwa kazi.
The foregoing actions do not in any way whatsoever absolve any member of staff who is connected to any misconduct from responsibility and actions to be taken against them as a result of the ongoing investigations by relevant arms of government.
Nayo kamati ya bunge kuhusu uhasibu imeipongeza hatua hiyo ya Waziri Ruto kuitimua bodi ya nafaka. Hata hivyo, kamati hiyo ilielezea hofu yake kuhusu hatua hiyo.
Kitu ni moja tu yenye tungependa serikali tuhakikishe kwamba hakuna ukora yoyote, ujanja wowote katika kuwatuma hawa nyumbani, kwa sababu ikiwa iko na ukora inaweza kuwa kwamba hawa wanapelekwa nyumbani ndio tusiwe na nafasi ya kujua kiini ya ni nini ile haswa ilifanyika.
Kamati hiyo ilielezea hofu yake kuwa mameneja waliofutwa kazi walizighushi stakabadhi za NCPB ambazo zingeangazia sakata ya wizi wa mahindi katika bodi hiyo. Innocent Mbaya, KTN Leo.